Na kampuni ya Johnson and Johnson imeahidi kutoa jumla ya chanjo milioni 220 za korona kwa mataifa yote barani Afrika. Kulingana na kampuni hiyo, msimamo huo umetokana na ari yake kuhakikisha mataifa barani Afrika yanapata chanjo ya korona kwa urahisi kama ilivyo na mataifa mengine kote duniani.
Baada ya mataifa mengi barani Afrika kulalamikia ukosefu wa chanjo ya korona kutokana na hitaji yake kote duniani, kampuni ya Johnson & Johnson sasa imeahidi kutoa jumla ya chanjo milioni 220 ya korona kwa mataifa yote 55 barani Afrika. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo, Alex Gorsky, msimamo huo umetokana na ari yake kuhakikisha mataifa barani Afrika yanapata chanjo ya korona kwa urahisi kama ilivyo kwa mataifa mengine kote duniani. Alex akisema, nikimnukuu, "Msimamo wa kampuni hii utasaidia katika vita dhidi ya janga la COVID-19 kote duniani." Mwisho wa nukuu. Serikali ya Kenya mara kwa mara imetangaza nia yake kuleta chanjo ya Johnson & Johnson nchini kutokana na matumizi yake ya utoaji wa mara moja ambao kulingana na serikali utapunguza gharama ya utoaji wa chanjo ya korona nchini kwa kiasi kikubwa. Chanjo hiyo inayotengenezewa Afrika Kusini imethibitishwa kuwa na ubora wa asilimia 95 katika kukabiliana na virusi vya korona. Haya yanajiri huku taifa likirekodi jumla ya visa 394 vipya vya korona, watu 2000 wakipata nafuu huku wengine 14 wakifariki chini ya saa 24 zilizopita. Zainab Mohamed, TV47.